Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, ule usajili wa mamilioni na mabilioni basi ndio huu. Yani Young Africans kiufupi wamekuwa wachalo, wamekuwa watamu kwelikweli. Haja za wachezaji wao waliowataka wamekubali kabisa na wameingia kwenye mfumo. Wale wachezaji ambao tulikuwa tunawasikia wakiwasema na ndio viwango vyao sahihi kwa sasa kucheza katika klabu ya wananchi, basi Engineer Hersi Said ametenda sawa na vile ambavyo wananchi wanahitaji. Yes, kumbuka kwamba ni muda ambao dirisha hili hakuna kukaa kinyonge, maana wananchi ukumbukwe wanahitaji kumshinda National Ahly kwenda hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ni robo fainali. Kumbukwe ni mechi ngumu kwelikweli, bila usajili wa maana na viwango bora kwelikweli hawawezi wakatoka. Sasa Allan Okello ukimwangalia hapo videoni akiwa katika mazoezi pale Avic Town, ikumbukwe hawa ni wachezaji ambao tayari timu zao za taifa, yes, kule AFCON mguu nje mguu ndani kurejea katika mashindano kwa maana haziwezi kafuzu, huku Jean Claude Kalumugisha kutoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman, taifa lake ni Burundi, naye akiwa amekubali. Sasa ile asubuhi bwana, katika mazungumzo na Alwatan ambaye ni mwandishi wa habari wa Young Africans walikuwa wakizungumza, Claude Kalumugisha anasema kwamba asante sana, hakuna matata, nilikuwa nimemisi kuona vibe la wananchi, namna ambavyo mnatoaga masimango. Nimeshuhudia kuona Instagram tu mkibandika mabango, natamani na mimi nifunge mniwekee bango langu pale kwenye posta pale na mimi nionekane, basi nikifuraha tu. Video bwana imenifurahisha hata mimi kiukweli, maneno ya Claude Kalumugisha akiwa anazungumza, lakini Allan Okello ni furaha nzuri sana kwa sababu naye pia ndoto yake ni kutumika katika klabu ya soka ya wananchi. Ladies and gentlemen, unaambiwa kwamba kama kawa kama dawa kuna kupagawa. Young Africans ndo hivi kama vile wamechachawa, wameingia jangwani, wanataka kuonyesha dawa. Yaani watoto mjipange kupagawa na kunywa kahawa. Ni bonge moja la surprise ambao Engineer Hersi Said amelifanya. Yaani ukimwangalia Jean Claude Kalumugisha kabisa ana furaha kwa namna moja ama nyingine, yani ana furaha kweli kweli isiyokuwa na kifani. Yani kile kifani ndo hichi sasa kwa Jean Claude Kalumugisha. Lakini pia Allan Okello ukimwangalia unaona kabisa ana furaha isiyokuwa na kifani, kwa maana ya kwamba wananchi wapo katika kiwango bora sana cha usajili. Wachezaji wengi wamekuwa wakitamani kujiunga na klabu ya soka Young Africans. Wachezaji wengi wanatamani kuwa miongoni mwa familia za Young Africans. Wachezaji wengi wanatamani kuiona Young Africans ikiwa kama mtetezi au mkombozi wao, yani wafanye kazi pamoja na Young Africans. Leo Jean Marc Claude Gilimugisha anafurahi, anasema anatamani na yeye angekuwa miongoni mwa yale mabango wanaoyabandika na magoli yake au yamefunga kweli kweli, awafunge hata wakina Elisha Lawi, awafunge hata wakina Lon Williams, awafunge hata wakina Pinpin Camara, ili mradi tu na yeye ionekane. Huku Okello naye akifanya mazoezi kwa furaha kwelikweli. Hii inaonyesha kwamba wananchi wanapenda kile ambacho wanakifanya na wanafurahia kwelikweli. That's why they so proud. Wako katika kiwango kizuri, wanajivunia na wanafurahia kwelikweli kuwa sehemu ya familia ya Dar es Salaam Young Africans. Huu ni ubora wa hali ya juu mno. Furaha imezidi kifani, wananchi wanafurahia kile ambacho wanakifanya na wanapata wachezaji ambao wanakuwa wanajitoa kwa roho na kweli kwenye kucheza.